Habarini za saizi ndugu zangu, kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili, ni mama wa kushirikiana na viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana. Siku ya leo tuko katikati ya msitu, tuko katika mazingira ya mizimu. Leo ningependa kuwapa elimu namna gani unaweza kujikinga au kukinga nyumba yako isitawaliwe na majini wabaya. Namna gani unaweza kukinga au kujilinda nyumba yako isitawaliwe na majini mabaya. Ndugu zangu, kuna njia mbili au tatu ambazo unaweza kukinga wasitawale majini wabaya kwenye nyumba yako, ambao aina ya majini hao wanakuja kuleta nuksi, wanakuja kuleta mikosi, wanakuja kufunga riziki, lakini vile vile wanakuja kuleta maradhi kwenye nyumba yako. Unakuta mtu anadondoka chooni au anadondoka tu ndani anapata stroke, au kuna mtu anakuwa watoto wanaumwa maradhi yasiyoisha, lakini na wewe mwenyewe pia ukilala ukiamka unajikuta mwili wako umechoka sana. Kwa hiyo unapokuwa unapata ishara hizo, basi utambue nyumba yako inatembelewa na majini mabaya. Utambue, nilishawahi kuzungumza kwamba kuna majini, lakini aina ya majini hao wanakuwa kuna majini wazuri, lakini pia vile vile kuna majini mabaya. Kwa hiyo leo nazungumzia aina ya majini mabaya na namna gani unaweza kujikinga nao. Hawa aina ya majini mabaya, kuna wale ambao wanasoma dua sana. Basi unapokuwa nyumbani kwako kuna wakati wa kusoma dua, lakini pia unapofika usiku wa manane, majini wale wabaya wanakuwa wanatembea katika nyumba za watu mbalimbali au katika makazi mbalimbali. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ni mtu mwenye kusoma dua, basi unaweza ukaamka usiku wa manane ukasoma dua yako vizuri, au kabla ya kwenda kulala ukaomba dua yako vizuri, au ukamuomba Mwenyezi Mungu vizuri, ili kukulinda na kuzuia kushusha malaika wa heri, kuzuia wale viumbe wabaya au kuzuia wale majini wabaya wasiweze kuingia kwenye nyumba yako na kuleta maradhi na kuleta vifungo na kuleta nuksi. Lakini vile vile, wapenzi watazamaji, pia kwa wale wenzangu ambao pia unaweza kujilinda na hao majini wabaya ndani kwako, hakikisha hukosi vitu vitatu. Vitu vitatu ni vitu vya kawaida kabisa, mpenzi mtazamaji. Unaweza kwanza ndani kwako kujilinda na hawa aina ya majini wabaya, ndani kwako usikose kitunguu swaumu, usikose tangawizi na vile vile usikose karafuu. Usikose kitunguu swaumu, usikose tangawizi, lakini pia vile vile usikose karafuu. Hizi nazo kuelekeza ni dawa kubwa sana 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 sana. Kwa hiyo unapokuwa nyumbani kwako, ili wale watu yale majini mabaya wasiweze kuingia kwenye nyumba yako, unachotakiwa kufanya ni nini? Unachotakiwa kufanya, unatakiwa kuchukua kitunguu swaumu, unatakiwa kuchukua tangawizi, unatakiwa kuchukua karafuu, kisha vitu vile unavitwanga au unavianika, vikishakauka unavitwanga. Ukishavitwanga basi inapofika usiku utachukua kijisosi chako au kijisahani chako utaweka kwenye kona. Unaweka kwenye kona namna gani? Utaweka kwenye mlango wako wa mbele, utaweka kwenye mlango wako wa nyuma, na kisha utaweka kwenye kona zako tofauti tofauti kwenye nyumba yako, na kuhakikishia hapo hakuna kitu kibaya kitaingia kwenye nyumba yako na hakuna jini mbaya atakayeingia kwenye nyumba yako. Lakini vile vile hata mchawi hali kadhalika anakuwa hawezi kuingia kwenye nyumba yako, kwa sababu asili ya vitu vile vina nguvu ya asili ndani yake. Kwa hiyo mbaya anapotaka kuingia vile vitu, anaona kwenye ile nyumba kumejaa moshi, kwenye ile nyumba ataona kumejaa giza, lakini akiingia kwenye ile nyumba atakuta anajikuta kuna moto mkali unawaka, ambaye anakuwa anaogopa kuingia. Anaweza akaona hii nyumba ina nini? Hii nyumba ina kinga kubwa, hii nyumba labda ina ulinzi mkubwa, lakini kumbe ulinzi uliotengeneza ni ya vitu vya ndani kabisa ambavyo hata wewe unaweza kuvitumia. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, ninapozungumzia kuna asili ya jadi, kuna nguvu za asili, kuna vitu vingine ambavyo tunavitumia lakini ni nguvu ya asili, kwa sababu ukizungumzia kitunguu swaumu kinapandwa chini, ni dawa lakini pia ni chakula. Lakini tunapozungumzia tangawizi pia ni dawa lakini pia ni chakula. Lakini pia tunapozungumzia karafuu ni miti mikubwa lakini ni dawa lakini pia ni chakula. Kwa hiyo unapotumia vitu hivyo ndugu zangu, vinaweza vikakuepusha na maradhi, vinaweza vikakuepusha na vifungo, vinaweza vikakuepusha na yale majini yanayokuja nyumbani kufanya kopela. Vinavyoweza kuweka vitu hivyo, basi moja kwa Kwa moja utakuwa umejitahidi kujikinga na kuzuia kupata matatizo yanayosababisha na hawa viumbe wabaya. Naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Namba yangu ya simu ni 0712944434. Karibuni sana, usiache kulike, kucomment. Jamani, naombeni msubscribe, naombeni mlike, naombeni mcomment. Jamani, karibuni sana. Karibuni sana, nawapenda sana familia ya Dr. Mama Kavumo. Endeleeni kunifuatilia na endeleeni kuniunga mkono kwa elimu nayotoa ili tuendelee kuelimishana na kadri tunavyojaliwa. Karibuni sana, nawapenda sana. Asanteni sana.